Kwenye maandiko mengine unakuta anasema kwamba atabariki kazi ya nini? Lakini huku mwanzo amesemaje? Tukatawale. Maana yake nini? Kwamba kama alituambia tukatawale, kuna haja gani ya kufanya kazi tena za mikono yetu? Tayari ashatuambia tukatawale. Kilichobaki sisi ni kutumia tu. Lakini hapo hapo anatuambia tukafanyaje? Kazi ya mikono yetu atafanyaje? Atabariki. Kumbe katika vile alivyotuambia tukatawale, tunapaswa kuvifanyia nini? Tuvifanyie kazi. Hata Adamu wakati ukiendelea kusoma huko anakabidhiwa bustani, aliambiwa akaitunze, akailime na kuitunza. Kile kile alichoandaliwa akakilime na kukitunza ili kiendelee kuwa sawa. Leo naongea na wewe mwanamke unayenisikiliza, wewe kaka ambaye unanisikiliza, kama unabarikiwa na message hii pia, kwamba elewa, unapokabidhiwa kitu, mfano mzuri, unaweza kukabidhiwa mtoto na Mungu, yani mtoto uliyemzaa Mungu amekukabidhi, si ndio? Kusudi lako au dhumuni lako wewe au jukumu lako wewe ni kufanyaje? Ni kumlea na kumtunza. Usipomtunza na Mungu amekupa huyo mtoto, hawezi kukua sawa sawa. Kama ni mtoto umepewa umtunze, ina maana kumtunza ni pamoja na kujua kwamba wakati wa baridi kuna sweta avae, wakati wa joto kuna nguo za kuvaa, wakati wa asubuhi chakula gani anapaswa ale, mchana anapaswa kula chakula gani, akiumwa kifua aende akatumie dawa gani, akienda nyumba gani hayuko salama, akivuka barabara wapi hayuko salama. Ni jukumu la kwako, sio la Mungu tena. Watu wa Mungu, leo nataka tuongee kwa upole sana, lakini tuelewane, na ukinielewa maisha yako yatakwenda kubadilika 100%. Ukifuata, anasema ukifuata na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hata hili pia ukisikiliza vizuri utakwenda kukua kwa namna kubwa sana. So purpose ya Mungu kumuumba mwanadamu ni ili akatawale.